Mambo gani haya? Usiniambie unaishi peke yako humu ndani.
Tulia. Huyu anachomoka sasa hivi. Wewe muoni? Una hivyo babu. Unaingilia show za watu afu watu washalipia hadi kiingilio. Toka nje basi, mimi nina jambo langu.
Wewe, mimi mweshako kichwa iko na uma sahihi. Nataka nilale mbwe, nipumushike.
Sikiliza. Sawa, kichwa kinauma. Lakini mbona pale nje kuna upepo mzuri, tena kuna kivuli cha maana. Nenda kapumzike pale nje mwanangu, nikimaliza sina kuita.
Kwa mambo yenu ambayo mko mnataka kufanya na mweshako. Pale kwenye upepo ndio pashuli. Muende na nyinyi mkapate upepo, mambo yenu mtakuwa mnaenjoy kwa raha yenu. Wewe uogopi?
Kama mambo yenyewe ndo haya, mimi naondoka.
Ah ah, na wewe tulia sasa. Mbona kielele? Wewe mwanangu, nipishe basi dakika moja tu. Ah. Sasa siku zote mtoto akililia wembe uache umkate. Mimi show napiga hapa hapa afu tuone utaniona mimi nani mke wangu, tusiogope. Kama tunacheza mimi picha za blue. Atajua wewe utakoma leo. Piga basi na wewe. Tulia.
Wewe. Eh?
Kaka kutulia.
Eh.
Eh. Sasa, eh? Oya nini? Sikiliza, mbona subiri kwanza. Mbona kurupuka kurupuka tu bila sababu yoyote ya msingi, eh?
Siwezi kusubiri, naona mnakotaka kuelekea. Siwezi kulala na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Ah, usinielewe vibaya na sina maana hiyo. Eh? Unajua yule ni mpumbavu tu, ni mjinga mjinga tu yule, umeelewa?
Eh, sitaki kuelewa. Siku ukiwa peke yako utanitafuta.
Oya. Mbona niachaje na wakati nishatoka mkongo wewe? Oya.
Baby girl mimi nakuita uje kwetu minyumbani ukawaone washashi bibi na babu wakuone. Baby girl mimi nakuita uje kwetu minyumbani ukawaone washashi babu na bibi wakuone. Eh?
Endelea kuimba.
Ah ah. Wewe ulivyonirushia ndege wangu uliona la kabisa. Leo hii iko mekuuma kwa moyo, si ndio eh?
Ni mshikaji wangu mnafiki sana. Tena bora mnafiki wa sura kuliko mnafiki wa roho. Wewe mnafiki. Wewe unajua nimepaka nini mimi? Eh? Nimeacha kupaka mimi kichwani huku, nimepaka kwenye shingo. Eh? Hapa ilipo sasa hivi inanyekenya. Mbona unanifukuzia mimi ndege wangu? Yaani roho yako imejikunja kunja ndio maana huna umene wala roho nzuri wewe.
Ah ah. Wewe ambao uko menenepa, niambie, tuko tunakaa geto moja na tunalipa kodi mimi na wewe. Haya, kiko wapi? Wewe uogopi?
Oh. Kumbe ndio unachojivunia. Sasa ninakwambia mwaka huu auishi na hama.
Eh?
Nyoko.
Sawa.
Na mimi nipishe nipite.
Wapi?
Nipishe nipite nende ndani. Lakini naona sasa hivi kila kitu unaniiga, kuvaa t-shirt ukivaa nyeusi naona unavaa nyeusi. Yaani kila kitu unaniiga.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ah! Mimi siku ile vigia na mambo yangu akanirushia ndege wangu. Leo iko meumia. We kidi.
Ex wangu ndio siri ya maumivu haya, kumbukumbu zisizotaka kuondoka.
Au nimemfananisha? Mwendo wake, umbo na mwili wake wala havijabadilika kwa namna yeyote ile. Hizi mbona kama ni ndoto za mchana? Wanasemaga dunia wawili wawili. Inawezekana nimemfananisha.
Atakuwa nani mwingine zaidi ya Kilangaso, kipenzi changu? Bebe, poa. Asante, karibu.
Diana, wewe ni kiboko sana. Yaani umeweza mpaka kuitambua mikono yangu.
Sio mikono tu, nimekariri kila kilicho chako. Kiufupi nakujua vizuri kipenzi changu.
Nashukuru Diana. Diana, Diana.
Umeniita mara tatu. Bila shaka kuna ujumbe juu yangu.
Mimi kila siku nina ujumbe muhimu kwako. Na ndo stahiki na kauli thabiti kabisa ya kuthibitisha mahusiano yetu na mapenzi yetu ili yaweze kudumu wakati wote. Wewe unajua siku zote mimi ni muhimu kwako. Naomba usije kuondoka kwenye maisha yangu. Nahitaji ubaki na mimi siku zote za uhai wangu. Diana, ikitokea siku ukaondoka na kuniacha, basi ujue kabisa huko utakakokwenda nitabaki nikiteseka. Sitoweza kupenda mwanamke yeyote kama ninavyokupenda. Naomba usije ukaondoka kwenye maisha yangu. Usije ukaniacha. Nahitaji ubaki na mimi siku zote kwenye maisha yangu na uhai wangu. Diana, ikitokea siku ukaondoka na kuniacha, basi ujue kabisa nitabaki nateseka. Na sitoweza kumpata mwanamke yeyote wa aina yako. Kwa jinsi ninavyokupenda, sidhani kama naweza nikapenda kama hivi.
Kwako nimefika Kilangaso. Laiti kama ningekuwa ndege, basi wewe ungekuwa kiota changu. Moyo wangu umepata pumziko la milele Kilangaso. Nilishawahi kuwa na mahusiano hapo nyuma, lakini wewe ndio chaguo langu bora. Wewe ndiye mwanaume kipenzi cha moyo wangu na kupenda kuliko unavyofikiria.
Promise me, Diana.
I promise you, I will love you forever. Thank you. Nilimwahidi kuwa nitakuwa wake milele, lakini sikuwa mkweli katika ahadi yangu. Mimi ni mwanamke mwongo sana.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali.
Nashukuru bado unakumbuka ninachokipenda. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini wewe sio mwanaume wa kusahau kirahisi.
Nilishakwambia Diana, kama kuna siku utaondoka na kuniacha peke yangu, basi nitabaki nikiteseka, na hiki ndicho kinachoendelea kwenye maisha yangu.
Naomba unisamehe Kilangaso, sikuweza kutimiza ahadi yangu kwako. Nilitamani unioe, lakini ulikuwa hujajipanga kimaisha. Nisingeweza kusubiri kwa muda mrefu.
Binafsi siwezi kukulaumu wala kukuhukumu Diana. Kilichotokea tayari kimeshatokea. Hakuna namna ya kuubadilisha ukweli. Lakini mpaka umefika hili eneo, ni dhahiri kabisa umenimisi.
Sidhani kama nimekumisi. Nilitaka tu kuwa hapa Na ukizingatia mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo siwezi kummisi mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu.
Inawezekana ni kweli hayo ambayo wewe unayazungumza, lakini ni ngumu sana kuyaamini maneno yako. Diana wangu mimi namjua vizuri sana. Akiwa na furaha namuelewa, akiwa na huzuni namjua vizuri mno. Hebu usinitese basi kiasi hiki. Wewe ni mwanamke ambaye nakuamini na nakupenda sana. Hiki kipindi ambacho mimi napitia hapa katikati nateseka, hujui tu. Laiti kama haya mahangaiko ambayo unayapata kukufuatilia wewe, ungekuwa na wewe sijui ungeyabebaje au ungekuwa na uzito wa namna gani kuyavumilia. Mimi Diana yangu namjua vizuri sana. Kwa sasa hayupo sawa.
Nilipata taarifa kuwa umeoa, ingawa sikuweza kuhudhuria kwenye harusi yako kama ambavyo wewe hukuhudhuria kwenye harusi yangu. Wewe ni mume wa mtu sasa, unapaswa kumzingatia mke wako. Diana ameshapita.
Hapana. Kwa fikra zangu mimi pevu, Diana yangu bado yupo na wala hajapitwa na wakati. Diana wangu ni mwanamke ambaye niliapa kumpenda milele kwenye maisha yangu.
Mume wangu atakuwa ananiulizia. Ni mwanaume mwenye wivu sana, asiponiona anaweza hata akapata pressure.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza,
Nakupenda sana Diana.
nikaapa nitamsahau yule wa zamani,
Sihitaji nikupoteze. Naomba urudi kwenye maisha yangu.
lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka.
Mbona nashindwa kuvumilia? Hakika nashindwa kusubiri. Kilangaso ni mwanaume, lakini Bachu ndiye chaguo la moyo wangu. Nilimpenda huyu mwanaume, ukweli wa kumpenda. Nashindwa kumsahau. Hata ninapojaribu kuelekeza hisia zangu kwa mume wangu, pia nashindwa. Nashindwa kumzoea na kumpenda Kilangaso.
Nilitaka kumpenda mume wangu. Nilitaka kusahau kila kitu kuhusu mapito yangu. Sikutaka kumwaza na kumpa nafasi ex wangu yoyote yule. Lakini sasa naona kama moyo wangu umeanza kurudi nyuma. Nilitaka mwanaume wa kunipenda kama Kilangaso. Mwanaume wa kunielewa nataka nini kwa wakati gani. Hii imekuwa tofauti kwa Bachu. Hajui kabisa kwa nini alichagua kunioa. Pole.
Asante. Nilipoteza tu umakini wakati natembea. Nilikuwa busy kuangalia picha.
Wakati mwingine kuwa makini.
Ukifika mawazo hunijia pole pole, kimya cha chumba kinaniambia ukweli. Nipo karibu na mke wangu, lakini moyo haupo, maana kumbukumbu za zamani bado zinaishi. Nilijaribu kusahau jina lako moyoni.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu.
Afadhali nimekupata shuu wangu.
Mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu, lakini roho haipo. Mapenzi yamebaki historia tu. Ex wangu, ndoto zinanirudisha kwake. Kila usiku nafikiria tulivyokuwa. Ndoa imebaki maigizo tu, mioyo yetu iko kwa watu wa zamani. Naye pia kimya kimya anabadilika, simu yake imejaa tabasamu nisizozijua. Labda naye kuna jina analoficha moyoni, labda naye anamkumbuka ex wake. Tulianza kwa upendo wa kweli, lakini kumbukumbu zimevunja ndoa yetu.
Samani,
Sasa tunaishi kama wageni ndani ya nyumba moja.
naomba tuzungumze. Nina wazo.
Nakusikiliza Diana.
Unajua huu mtaa wetu sio mbaya, hata hii nyumba yetu ni nzuri. Ulinunua kiwanja sehemu tulivu na mazingira yake ni ya kuvutia sana. Wewe hapa ni mgeni, lakini mimi ni mwenyeji. Nilizaliwa na kukulia huku. Kama utojali, nilikuwa naomba tubadilishe mazingira kwa ajili yangu.
Ina maana unamaanisha kwamba unataka tuhame?
Ndio maana yangu Bachu, tuhamie ile nyumba yetu nyingine.
Lakini ile nyumba bado haijakamilika. Alafu tulikubaliana itakapokamilika kule tutapangisha, alafu sisi tutaishi hapa.
Zote ni nyumba zetu Bachu, tunaweza kubadilisha utaratibu ili tukaipangisha, alafu sisi tukaenda kuishi kule.
Diana, mbona ni ghafla sana? Kuna mtu namkimbia? Au tayari umeshakula pesa za vijana huko mtaani? Sasa unataka kubadilisha mazingira?
Ili huko tunakokwenda basi waendelee kukuona wewe ni mpya.
Unamaanisha nini Bachu? Yaani hiyo ina maana gani? Yaani wewe uchagui kabisa neno la kuongea na mimi. Mimi ni mwanamke wako na nitabaki kuwa mke wako. Naweza nikakushauri muda na wakati wowote ule.
Sawa, nimekuelewa. Ushauri wako nimeupokea, lakini sijakubaliana nao. Labda uje na jambo lingine la msingi, right?
Kwa maneno ya bosi Bachu, huyu atakuwa ndio huyo ex wake.
Mma, wewe umetoa wapi hii picha?
Alikuwa amekaa pale mwenyewe akiitizama, baadaye kanyanyuka kaisahau, mimi nikapita nayo.
Asa kwa unavyoona huyo kwenye picha na shemeji Diana nani mkali?
Unataka kumaanisha nani mzuri kati yao?
Ndiyo.
Sasa huo unanyosha maelezo. Ukisema nani mkali, jua kali, mbwa mkali, pilipili kali. Huo unaongea vitu vinavyojitosheleza. Huo unanyosha.
We nawe unapenda tu kurefusha mada. Unaulizwa jibu swali, kati ya huyu na shemeji Diana nani nzuri?
Wewe jibu swali bwana, hebu acha kuzunguka zunguka mbuyu. Kwa unavyoona wewe shemeji Diana na huyo mwanamke mwingine nani mzuri?
Kwa mimi ninavyoona kati ya shemeji Diana na huyu aliyoko kwenye picha, shemeji Diana nzuri.
Aisee wewe.
Hapo hapo.
Bwawa limeingia ruba.
Kumekucha.
Ehe, ni nani huyo kwenye picha ambaye mnanishindanisha naye kwa uzuri?
Shemeji Diana, mi kwa jinsi ninavyoona huyo atakuwa ni ex wake na bosi Bachu kwa mujibu wa mapozo alokaa katika hiyo picha. Inaonekana kabisa huyu ndio ex wake.
Unasema ex wa mume wangu? Hebu nipe hiyo picha. Umeitoa wapi kwanza? Ha?
Kaileta huyu.
Haya, naiomba hapa picha. Nye, hatujamalizana.
Bachu, naiomba hiyo picha tafadhali.
Iya leo kali si.
Yaani naongea unanicheka. Kwa hiyo unanidharau kiasi hicho? Yaani unasambaza picha ya ex wako hadharani. Nini maana yake sasa?
Hivi Diana, yaani pamoja na utu uzima wako wote unashikiwa akili na wale wajinga wapuuzi wa kule getini? Unajielewa kweli wewe?
Kivipi? Akati wameongea kila kitu, wamesema kwenye picha uko wewe na huyo ex wako.
Sasa wale wanajua nini kuhusu mimi na wewe? Wale wanatujua sisi tu. Yaani wananijua mimi, wanakujua wewe. Kuhusu ndugu zetu hakuna wanachokijua chochote. Hawamjui ndugu yetu yoyote. Zaidi wanatujua mimi na wewe tu. Haya, hebu tizama. Shika. Shika. Huyo si ndio yule mdogo wangu Joyce yule ambaye wewe siku zote huwa unamuita wifi? Wenyewe sasa hawamjui na wala hawajawahi kumuona. Kwa hiyo walivyoona hiyo picha, tayari akili zao zote zimewatuma kwamba huyo ni ex wangu.
Sasa kama huo ndio ukweli, kwa nini umeinyakua picha haraka haraka na ukaondoka nayo?
Mimi nimenyakua kwa sababu nimeona wanakupotezea muda. Yaani umeshindwa kufanya kazi zingine, umebaki unazozana na wale wajinga kule. Ndio maana nikaichukua mimi picha nikaondoka nayo.
Mimi sikuamini Bachu.
Uniamini tena?
Yes. Nataka ukweli. Hiyo ndo ile picha ambayo mlikuwa nayo?
Weza mwamwa. Si unaulizwa? Hii picha ndo ile ile.
Hasa unaniuliza mimi wakati wewe ndo ulioiokota.
Hebu. Sasa kani kuiokota ndo nini? Ndio mimi ndo nilioiokota, ndo nilioitizama tangu mwanzo, lakini sijaikalili, nitajilazimisha sasa.
Hebu tuiangalie tena.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado ana